Mimi nilikuwa tumeishi na bibi yangu kwa miaka 36 na tumefanya harusi naye, na siku ya tarehe 19 mwezi wa 6 nikaambiwa na ndugu yake dada yake ameaga dunia, na hiyo simu alikuwa amepigiwa kutoka Ulaya. Sasa mimi nikaambia ndugu yake labda tuende tukatafute huyo mama kama yuko mahali alikuwa ameishi. Lakini tulipoenda mahali panaitwa Kikuyu nini Kahawa Sukari, tukakuta huyo kule alikuwa anaishi hakuna mtu yoyote. Ndipo tukaenda police station hapo Kahawa Sukari, tukapiga ripoti, tukaangaliwa kwa vitabu zote, tukaambiwa hakuna mtu kama huyo ashawahi kupatikana ama kitu kama kifo. Sasa wakatuambia twende Kutus, tukapiga ripoti. Tukaenda Kutus tukaripoti hiyo mambo, tukapewa ombi. Kisha tulipopewa ombi tukarudi kesho, tukapigiwa, mtoto wangu akapigiwa simu na mtu ambaye hatukumjua, na alipigiwa simu na namba alafu ikazimwa, akaambiwa huyo mama anaitwa Susan Njeri, kuna mwanamke walimpeleka hospitali Kiambu, na wakati alikuwa anaandikiwa akaaga dunia. Sasa kama tunataka kuona mwili tuende Kiambu Hospital. Sasa tulipoenda Kiambu Hospital, tulienda tarehe 22. Tulipoenda huko tarehe 22, kuna karatasi tulipewa huko, tukakuta watu wa mochari, tukaangalia, tukamuuliza kama kuna mtu kama huyo yuko huko. Wakafunguliwa mavitabu, wakaona kuna mtu yuko anaitwa Susan Njeri, na wakatuambia aliaga tarehe 31 mwezi wa 12. Na tangu siku hiyo tulijua siku hiyo ya tarehe 22. Wakatuambia yuko huko na wakatuandikia hii karatasi. Kisha tukamuuliza sasa, kama tunataka kuondoa hiyo mwili tuje nao hapo karibu na kwetu, hapa panaitwa Kebugi, tunaweza fanyaje? Wakatuambia vile mtafanya, labda mtafute wale watu wampatie karatasi ndio mje naye mchukue mwili mpeleke Kebugi. Alafu wakatuambia tukikosa huyo mtu alimpeleka hospitali, twende kwa chifu wetu atuandikie barua. Akiandika hiyo barua tunaweza kuja atupatie mwili tuje nao. Tulipokuwa tunajitayarisha keshoe kuja kuchukua, yani kwenda kwa nini chief, ndipo kijana yangu akaandikiwa barua kutoka kwa wakili, akaambiwa huyo mwili tusiuzike. Ye kuna msichana anaitwa Joyce ambaye ni dadake, ndiye anafaa kuuzika na auzike Nairobi ama uchome. Kisha wakasema mazishi yake atafanyia huko Nairobi, lakini sisi tusiingilie hiyo mambo. Ndiposa sasa tuliposhikwa na hiyo mambo tukachukua hatua, tukaja kotini tukaripoti hiyo mambo. Na sasa ndio tuko kotini. Tarehe tulipokuja kotini tarehe 31 mwezi huu, mwezi uliopita, tukapewa barua ya kwenda kusimamisha mwili. Ule alienda kupeleka hiyo barua akaambiwa mwili ulichukuliwa tarehe 26 siku ya Ijumaa na ukazikwa. Sasa ndio tunauliza kama kuna uhakika, kuna ukweli kweli wa kuzika mtu na mbali kesi inaendelea kwa koti. Sasa mimi nataka serikali ijue hiyo mambo na inisaidie, sababu tuko na kesi na bado mwili ushazikwa. Mimi ningetaka nichukue bibi yangu nimzike kwake nyumbani, na ndio kwangu nyumbani, na pamoja na watoto wake wampumzike mahali pazuri, na ndugu zake na marafiki zake wawe pamoja na sisi.
Kwa hivyo nyinyi kama familia hamkuhusishwa kwa haya mazishi?
Hatujahusishwa mazishi yote, hatukuambiwa kitu chochote, hata mwili ukichukuliwa hatukujua, na hakuna mtu wa familia hata mmoja, hata ndugu zake hata dada zake ashaambiwa hiyo mambo.
Mimi ni first born ya huyo Susan Njeri, na kama familia sisi tunataka serikali tusaidie tupate huyo mwili wa mama yetu Susan Njeri na tumzike ili tutosheke na hiyo machozi iishe na iingilie hata huyo msichana wetu mdogo arudi kwa nyumba.
Labda mmekuwa mkizungushwa pia na wale watu wa mocha na hakuna kwa familia yenu mwenye alihudhuria mazishi.
Hao watu wa family wa mochari wanatusumbua juu tukienda tukuuliza mwili wa mama yetu wao hawatuonyeshi mwili, wanatuonyesha tu tag ya kusema ati Susan Njeri ako kwa hiyo mochari na hatukumuona. Na tukipewa hii barua ya kusimamisha mwili, wenye walienda waliambiwa mwili imeshashikwa Na hakuna mtu mmoja wa familia yetu anajua. Sisi kama watoto wake, familia yetu, baba yetu, tuko na uchungu sana. Tunataka tu serikali ingilie tupate mwili ya mama yetu, na huyo msichana wetu alienda naye arudi kwa nyumba.
Na tuko hapa kotini Kerugoya. Tumekuja kwa ajili ya Susan Njeri. Tulihusishwa kifo yake tarehe 31 Disemba. Hatukuona mwili wake na kumesemekana amezikwa. Hakuna mtu alihudhuria kwa mazishi yake, watoto wake, bwanake, hata sisi watu wa familia, hakuna mtu hata mmoja alihusishwa kwa mazishi yake. So tulikuwa tunaomba serikali itusaidie tupate huo mwili akuje azikwe kwa familia yake.
Na mimi ni dadake bwana, yeah, I mean ndugu yake Susan Njeri ambaye alizikwa miraculous, asikujua kama alizikwa wapi na mahali alizikwa na wakati alikufa hatujui alikufa kifo kwa sababu ya ugonjwa gani. Lakini ili tunaomba serikali, sababu yeye alizikwa hatujui mwili wake ulizikwa wapi, watoto wake hawakujulishwa, sisi kama familia ndugu zake hawakuuliza, hakutuonyesha. Sasa sisi tunaomba serikali inayosaidia tuone huyo na mpaka sisi turidhike na familia yake na watoto wake waridhike.